Nadhani karibu wote tunamfahamu mzee wetu Laswai. Anao ushuhuda, ushuhuda wake mimi niliusikiliza nikaona ni ushuhuda mkubwa. Ana mambo mengi ya kusema, lakini kwa sababu hatutakuwa na muda mrefu, lakini kuna machache ambayo atashuhudia. Baba yetu huyu tunafahamu wengi ambao tumezaliwa hapa Shimbi, huyu alikuwa ni Concord ama ni hatari kwa kunywa gongo, na wengi hapa tunafahamu. Mimi binafsi nilimfahamu kabla hata sijaokoka, na nimeokoka, namuona bado anaendelea kugonga, amekuwa na matukio mengi. Lakini Laswai, mimi niseme kuna neno ambalo mara kwa mara linasikiwa mtaani, watu wengi wanasema haiwezekani kuacha gongo kwa sababu hamu yake ni kali kama ya sigara. Laswai, ile siku ambayo wewe ulikuja kuokoka na naikumbuka, lakini kabla ya hapo, hebu tuambie ni kweli kwamba haiwezekani kuacha gongo?
Inawezekana kuacha, inawezekana kuiacha kabisa.
Eh? Amen. Sasa hebu angalau tu wape watu wa Mungu waweze kuelewa ile siku ambayo ulikuja kuokoka ilikuwaje? Tupe angalau kwa ufupi, ulitokea wapi? Nini kilifanyika? Ulisukumwa na nani kuja kuokoka? Ni nani aliyekushauri au nini kilifanyika ndani yako hata ukaamua kuja?
Hapo ni Yesu mwenyewe ametenda kazi.
Amen. Unaweza ukakumbuka ilikuwaje siku ile?
Siku hiyo nakumbuka kwa sababu kulikuwa na pombe hapo jirani, na nikaitwa kwenda kuigawa ile pombe.
Ndio.
Nilikwenda pale, kwa kweli nilikuwa ni mlevi wa kutosha tu. Siku ya Jumamosi nimepewa pipa la kugawa pale, nimeligawa halijaisha.
Mm.
Kitu alichofanya kunitendea kwamba niokoke, na Yesu hapo ndiye alinitendea kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Akaniambia kwa sababu hii pombe imebaki, tunaomba kesho saa 12 ufike hapa
Ya jioni ya asubuhi.
ya asubuhi, watu wanaotoka kanisani wape hii pombe.
Hebu ngoja kwanza. Yaani mzee aligawa pombe jana yake, alafu kwa sababu ilikuwa ni mafuriko haikuisha, wakamwambia awai, yaani maanake ilikuwa Jumamosi, sio?
Eh.
Anaambiwa awai Jumapili ili wanaotoka ibadani Jumapili hiyo wamkute yupo, waendelee kupata eh?
Basi Jumapili kwa kweli saa 12 ile nilipita kwa dada yangu kwanza, alikuwa anauza gongo, nikanywa hapo bora moja kwanza asubuhi ya gongo, sio mbele.
Aha. Aha. Ya gongo. Aha.
Nikaenda ni hapo hapo jirani tu, nikaenda pale, akaniambia tunakushukuru umefika.
Mm. Ndio.
Kabla sijaitoa nje nilikunywa bora kama 10, alafu ndio nikaitoa nje sasa.
Aha. Ndio.
Akaniambia jaza hilo pipa, usiku akija uwagaie.
Aha. Ndio.
Kwa neema za Bwana kwa kweli niligawa ile pombe, lakini cha ajabu waliotoka kanisani kweli wamenikuta na Biblia zao, wametoka kumwabudu Mungu, lakini walimwacha kule mlangoni, ndio wakaja kwenye pombe. Maana walikuja na zile Biblia zao, nikawagaia pale, wakanywa, nikaendelea kuwagaia. Imefika saa 4 nikamwambia mwisho wa takataka hii leo.
Aha. Ngoja kwanza. Imefika saa 4 unasema ni mwisho wa takataka, kwani uliona nini au ulisikia nini?
Nilijisikia tu wokovu umeshaniingia tu, nikasema breki ni kanisani tu kwenda kuokoka.
Aha.
Wakasema angalia ile levi la Donati limesema ile pombe ni takataka. Nikaambia uchafu mwisho leo. Nikachota huko na bora nikalipiga mateke. Ndio natembea nikianguka tu, breki nilianzia hapo kwa Costa maskini hapo.
Ndio.
Nikipiga kelele mniombee kanisani huko.
Mm.
Nilifika hapa kanisani kwa kweli yale maombi tu mimi sikubahatisha. Hadi leo kutoka tarehe 20 mwezi wa 9 2011.
Ndio.
Namshukuru huyu Bwana kwa kweli amenisimamisha imani. Kwa sababu mtu akiniambia kwamba hawezi kuacha gongo, kwa kweli hiyo si kweli.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mlevi kwanza, nilikuwa nachemsha mpaka asubuhi.
Mm.
Nilikuwa nikemea na kemea na napima ile pombe inapochemshwa, naanza kuonja pipa kama 10 mpaka asubuhi ya moto hiyo.
Ndio. Kwa hiyo samahani, wewe gongo ulianzia Morogoro ama Rombo? Maana kuna wakati ulituambia ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilianzia Morogoro, nilikuwa dereva
Ukiwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unaendesha magari ya kampuni la mtu binafsi?
ya kampuni Kidatu Construction, mgodi wa umeme.
Ulikuwa unaendesha kwenye kampuni. Aha. Huko ndio ulianzia gongo.
Nilianzia muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia tangu hiyo tarehe uliyotaja mpaka leo hujagusa?
Nakwambia wengi hawakuamini, wakasema nanywea ndani, lakini nikamwambia hiyo mnasema, wengine wakasema huwezi kutoboa, nikamwambia mimi naweza.
Ndio. Ndio.
Wengine wakaahidi mbuzi, nikamwambia mbuzi kula na watoto wako. Wengine wakaahidi nitakupa soda kreti 10, nikamwambia utakunywa na watoto wako.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Mmoja
Makofi kwa Bwana wa Bwana. Sasa ngoja.
naomba kitu laini bwana. Kuna wakati tena huu mtoshia ulikuwa na maji sana.
Ndio.
Nimetoka kuchemsha usiku, nimebeba dumu la pombe ile, nimeshachukua maslahi yangu
Aha. Umetoka kuchemsha wapi?
kule kwa kuleni Kenya.
Kule Kenya,
Sasa nikapitia hapo kwa Eriki kusudi nivukie hapo nitokee kwa Mshatini.
Ndio. Sawa.
Mvua ilikuwa inanyesha, mto una maji.
Ndio.
Nilibiringika kwa njia hiyo nikalala kule kwenye maji mpaka asubuhi.
Oh.
Lakini huyu Mbike mtoto wa anaitwa Mbike huyu wa Mambuke anaenda Kenya kununua pombe kule, akanikuta nimelala kwenye maji.
Sawa.
Amenitoa kule kwenye maji, hakuchukua ile pombe. Lakini mimi sikujiona kwamba nimelowana, lakini nimepiga na ile pombe breki kwa Edith,
Bado ukaichukua tena.
nikaichukua na huku natiririka maji.
Okay, sasa jamani, umemsikia huyu mtu kwamba katoka Kenya kuchemsha, anaanguka mtoni, analala mpaka asubuhi, alafu anazinduka, anabeba, anaenda kuuza. Sasa tuache hapo kwa ufupi tu, kuna watu wanasema, mara nyingi nimekutana na hilo hata kwenye Injili, wanasema ukitaka kuacha gongo unaanza kuacha kidogo kidogo, kwamba huwezi kuacha ghafla.
Ndio.
Wengine wanasema ukitaka kuacha gongo unaanza kula pipi kali au pipi kifua kwanza, kidogo kidogo unanunua mfuko wa pipi, unatafuna zile pipi kidogo mpaka unaweza kuacha gongo. Wewe ulifanya hivi
Mimi sikuonja chochote kile, nilitoa uamuzi tu siku moja na mpaka leo.
baada ya maombi mpaka leo, nani ametenda?
Maombi tu. Ni Yesu mwenyewe.
Makofi kwa Bwana wa Bwana. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana mzee wangu.
Amina.
Songa mbele. Hebu angalia umri huu, anakumbuka mpaka tarehe na mwezi. Ni mwaka wangapi huu tangu umeokoka?
2011 mimi.
2011 mpaka leo mzee anasonga mbele, ameachana na masuala ya gongo. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Na akutie nguvu.